Sasa hapo hapo kwenye Wakorinto wa kwanza tusome sura ya 3. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Anasema, lakini ndugu zangu, mimi sikuweza kusema nanyi kama na watu wenye tabia ya rohoni, bali kama na watu wenye tabia ya mwilini, kama na watoto wachanga katika Kristo. Na aliwanywesha maziwa, sikuwalisha chakula, kwa kuwa mlikuwa hamjakiweza. Naam, hata sasa hamkiwezi. Kwa maana hata sasa ninyi ni watu wa tabia ya mwilini. Maana ikiwa kwenu kuna usuda na fitina, je, si watu wa tabia ya mwilini ninyi? Tena mnaenenda kwa jinsi ya kibinadamu? Haleluya.
Amen.
Tuongezee na Wakorinto wa kwanza hapo hapo sura ya 2 mstari wa 15. Anasema, lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Amen. Amina.
Sasa baada ya Roho Mtakatifu kutuokoa, huwa kuna kazi ya Roho kutufanya tuwe watu wa rohoni. Nisikilize vizuri hapa. Haleluya.
Amen.
Biblia inasema kuna mtu wa rohoni na kuna mtu mwenye tabia ya mwilini. Paulo anasema huyu mwenye tabia ya mwilini anakuwa ni mchanga katika Kristo. Sio kwamba hajaokoka, ameokoka, ila bado ni mchanga. Haleluya.
Amen.
Sasa Roho Mtakatifu akishakuokoa, unazaliwa, unaanza kama mtoto. Na unapozaliwa unakuwa mchanga. Ndio maana mtu akiokoka leo, usitegemee leo leo atakuwa mtakatifu. Haipo. Mtu ataokoka leo vizuri kabisa, atampenda Mungu, ataanza kuelewa mambo ya kimungu, lakini kuna tabia za mwilini utaendelea kuziona kwenye maisha yake. Na hapo ndipo kazi ya Roho Mtakatifu inapoanzia. Paulo anawaambia Wakorinto kwamba ninyi, wakati ninaongea na ninyi, wakati ninawahubiria mafundisho ya kwanza, niliongea na ninyi kama watu wenye tabia ya mwilini, sio kama watu wenye tabia ya rohoni. Maana yake kuna Wakristo wameokoka ambao bado wana tabia ya mwilini na kuna waliookoka ambao wana tabia ya rohoni. Kazi mojawapo ya Roho Mtakatifu baada ya kukuokoa ni kukufanya uwe na tabia ya rohoni. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Unapokuwa na tabia ya rohoni, ndipo sasa unakuwa mtu wa rohoni. Hii point inabidi uelewe vizuri.
Amina.
Kielewa hapa, huku mbele itakuwa rahisi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Unakuwa mtu wa rohoni. Sasa angalia pale wanachosema. Anasema sikuwalisha chakula kwa sababu mlikuwa bado hamjakiweza, niliwapa maziwa. Jamani, kwenye haya mafundisho ya neno la Mungu, sio mafundisho yote unatakiwa upewe kwa sababu tu unapenda mafundisho. Kuna mafundisho ambayo ni kwa ajili ya mtu aliye ndiye ambaye ameokoka. Yaani ndiye anaanza safari yake yeye na Mungu. Naomba tufuatane vizuri. Haleluya.
Amen.
Sasa kuna changamoto tunayo kwenye kizazi hiki. Paulo anaongea na Wakorinto kwa sababu anawajua. Na yeye ndiye baba yao wa kiroho. Yeye ndiye mtume aliyewahubiria injili wakaokoka. Kwa hiyo anajua wameokoka lakini bado ni wachanga. Anasema siwezi nikawapa chakula kigumu, hiki ni cha watu wazima. Ninyi bado ni wachanga. Kwa hiyo Paulo anaanza kuongea na Wakorinto, anawafundisha mambo ya kawaida. Anasema nimewapa maziwa. Ndio maana kama ni msomaji wa Biblia utakubaliana na mimi. Ukisoma Wakorinto wa kwanza na ukasoma Wakorinto wa pili, utagundua kwamba hii Wakorinto wa kwanza Paulo aliongea vitu rahisi mno. Wakati ninaanza kusoma Biblia miaka ya nyuma kidogo, nilikuwa Wakorinto wa pili sielewi. Ilinichukua muda sana. Kwa hiyo nilikuwa nikisoma Wakorinto wa kwanza, ayayayaya. Ikifika Wakorinto wa pili, unaona mbona hichi kitabu kigumu jamani, uelewi na upate hata cha kuandika. Nilivyoendelea na kuendelea kujifunza, one day nilikuwa kwenye maombi ya siku 40 hicho kipindi. Hiyo ndio mara yangu ya kwanza kusoma Wakorinto wa pili, nikaanza kuona vitu. Baada ya pendo nikagundua Wakorinto wa pili ni kitabu kitamu sana kuliko hiyo Wakorinto wa kwanza. Haleluya. Kwa sababu Wakorinto wa kwanza Paulo anawapa maziwa. Mtu mmoja aseme amen.
Ndio maana unaona Wakorintho wa kwanza Paulo anahangaika kutatua migogoro. Mbona mnasema nyie ni wa Kefa, wengine wanasema nyie ni wa Apolo? Yaani Wakorintho wa kwanza Paulo anahangaika kuwanyoosha tu, kuambia jamani, sote ni wa Kristo. Sio kwa sababu umehubiriwa na Petro au mimi. Analinyosha kanisa, anatatua matatizo, sijui mambo ya kunena kwa lugha. Wakorintho walikuwa wakiingia kanisani kwa sababu tu mtu amejazwa roho anaweza kunena kwa lugha, akisimama hapa badala wahubirie neno anaanza liko sapalate boshe. Sasa mtaelewa nini? Mpaka ibada inaisha mtu ananena tu. Paulo akamwambia no, kuna utaratibu. Mnaponena lazima pia mtafsiri. Wakorintho wa kwanza unaona Paulo anatatua matatizo. Mambo ya meza ya Bwana walikuwa wanafanya ovyo. Wakiingia kwenye ibada ile meza ya Bwana badala washiriki kama mwili wa Kristo, wanaenda kushiriki kama kwenda kushibia, ndio mahali pa kushiba. Paulo akaanza kutatua, anasema nyie ndio maana mnaingia kwenye matatizo, mnaudhihaki mwili wa Bwana na damu ya Yesu. Yaani Wakorintho wa kwanza Paulo anatatua, anajibu maswali.
Amen.
Anaelezea mpaka habari za kufufuka. Anasema kuna watu wamewaambia kwamba hatuwezi tukafufuka. Paulo anaelezea kule mwishoni kwamba kama hatuwezi kufufuka basi na Kristo hakufufuka. Akaanza kutatua, akawaelezea, akawafafanulia namna ambavyo ukipanda mbegu kinachochipuka sio ile mbegu uliyoipanda, unachipuka mwili mpya. Kwa sababu walikuwa wanambishia Paulo kwamba kama tutafufuka tunafufuka na mwili gani? Akawaambia nyinyi ni wapumbavu. Kasome kwenye Biblia, alitumia lugha. Haleluya. Sema nyinyi ni wapumbavu. Ukipanda mbegu kinachochipuka ni kitu gani? Akamwambia unachipuka mwili mpya. Kwa Paulo akajibu maswali wa Korinto wa kwanza. Ukija sasa wa Korinto wa pili, akaanza kuongea revelation, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Wakorintho wa pili anaongea Kristo alifanyika dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu. Wakorintho wa pili unaanza kuona Paulo anaelezea siri zinazotokea mtu anapokuwa ndani ya Kristo. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Siko Wakorintho wa pili. Wakorintho wa pili ni kitabu ambacho kimejaa siri. Paulo anaelezea maisha yake ya utumishi, anaelezea mwiba, anasema niliwekewa mwiba kwa sababu ya wingi wa mafunuo. Hayo mambo Wakorintho wakati huu wasingeweza kumuelewa, lakini kwenye Wakorintho wa pili sasa kanisa limekuwa. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Nachotaka uone ni kwamba Paulo anaongea na Wakorintho kwa sababu ni watoto wake. Anawaambia kwa sasa hivi nyie mnatakiwa mpate maziwa. Anaanza kuwafundisha mambo ya kawaida katika wokovu. Ngoja nikwambie hatari tulionayo. Kizazi hiki kuna wale watu, na leo na ujumbe nao, haleluya.
Amen.
Kuna wale watu ambao wana wachungaji wa online. Kuna mchungaji wa online, mchungaji wako ni wa YouTube, ni wa Facebook. Yaani wewe ukienda pale kumsikiliza ndo unasema ha, leo yani leo ndo nimelipata neno. Haleluya.
Amen.
Madhara yake ni kwamba yule anapokuwa anafundisha, hata ile ninayofundisha hapa leo, haleluya. Kama mtu ndo ameokoka leo akisikiliza hii, haya ni hivi ni vyakula vya watu wazima. Haleluya. Yaani unaenda kumsikiliza mtumishi anaongea mambo yale deep. Sijui kumsikia Roho Mtakatifu, sijui kumeditate neno. Sasa we unaanza kujifunza yale mambo, we mwenyewe hujajijua we ni nani. We mwenyewe bado unahitaji deliverance. Kweli umeokoka lakini bado una vifungo. Kwa hiyo unaanza kung'ang'ana na vitu ambavyo hutapata matokeo. Sio kama kuna mtu ananielewa.
Amen.
Yaani Mungu, watu wengi wanafikiri Mungu alikuwa Mungu anafuata sana utaratibu. Ndio maana ni muhimu uwe na mchungaji. Anasema nitawapa wachungaji. Haleluya.
Amen.
Ndio maana kama mchungaji ana makanisa mengi, lazima kwenye yale makanisa aweke wachungaji wa kuwafuatilia mpaka wale wa chini.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa wewe, tupo kwenye kizazi ambacho watu wanaenjoy kupata mafundisho. Ndio maana wengi hawana matokeo. Mimi niwaambieni, ibada za online inatakiwa iwe nyongeza. Inatakiwa iwe nini?
Nyongeza.
Nyongeza. Yaani usije ukajilinganisha yule ambaye yuko pale amepanga viti, amefagia, ametoa sadaka, yuko kwenye ile huduma pale, alishiriki ibada pale, aliomba pale, alilia pale. Wewe umeweka tu bando, hujatoa sadaka, hamna ulichotumikia kwenye ile madhabahu, huwezi ukapokea sana. By the way, Wewe unaanza kuwasikiliza mwezi wa 8, ujui series walitokea wapi. Ashumu mtu anaanza kunisikiliza leo, huu ni mwezi wa 8. Hajui mwezi wa kwanza nimefundisha nini. Hajui mwezi wa pili nimefundisha nini. Sasa sio kwamba ni vibaya, inasaidia. Kinachotakiwa mtu akinisikiliza leo avutwe aje hapa. Hivi kuna mtu ananielewa? Kwa sababu mwisho wa siku utakuwa unajiburudisha.
Amen.
Jamani, mimi nawafundisha kwa sababu tunahudumia watu wengi. Wengi wanajiburudisha lakini hawaendi popote.
Amen.
Huwezi ukaanza kula chakula kigumu kabla hujapata maziwa. Na maziwa mimi siwezi nikajua hili neno ni la nani.
Amen.
Mimi nikifundisha na wafundisha nini? Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo maziwa, ndio maana tuna yale madarasa ya waumini wapya. Ndio maana tuna ibada za Jumatano. Ndio maana waga kuna vipindi vya maswali na majibu. Ndio maana kuna mikesha. Sio mambo yote tutayapost, ila kuna mambo watu wanatakiwa wapewe. Hayo ni maziwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Sasa hii kazi ya Roho Mtakatifu inafanywa pamoja na neno la Mungu, pamoja na mtumishi wa Mungu. Inaanza kukufanya uwe mtu wa rohoni sasa.
Amen.
Ukianza kuwa mtu wa rohoni, kinachofuata Roho Mtakatifu anaanza kuachilia nguvu yake juu yake. Yaani ukishafikia viwango vya kuwa mtu wa rohoni, wewe umehama, unaingia kwenye viwango vya kutumiwa na Mungu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Kutumiwa na nani?
Na Mungu.
Sasa kuna watu wengi wanataka Mungu awatumie wakati wao wenyewe bado ni watoto, bado ni wachanga. Huna stamina. Unataka uanze kupambana na mapepo yaliyokaa kwenye maisha ya watu miaka. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengi, mi Bwana ameniita. Wewe hata kumsikia Mungu hujajua, ushaanza Mungu. Ndio maana watu wengi wana struggle. Haleluya. Mungu kama amekuita, amesema na wewe, atakutunza, atakuhifadhi. Elia, Bwana kwa sababu ndiye walikuwa wamekubaliana kufunga mvua, Mungu alihakikisha yuko committed kumtunza Elia. Sasa wewe unasema Bwana yuko wapi huyo Bwana? Anakutunzaje? Neema gani unaotembea nayo? Kwa kuna watu wengi hivi, unafikiri kwa nini sasa hivi kila mtu anafungua huduma yake? Unafikiri wote waliitwa? Wote, kila mtu mwenye huduma kweli ameitwa? Amna, ni mwemko, msisimko. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Tupo kwenye kizazi ambacho watu wengi wana miemko, wana misisimko. Mtu akijisikia tu kidogo na anataka. Sasa wewe bado ni mchanga, huwezi ukatumika. Kwa hiyo Mungu anataka kwanza ukue, uwe na stamina. Jamani, kwenye kumtumikia Mungu kazi ya utumishi ni ngumu. Haleluya.
Amen.
Inahitaji uwe na stamina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Inahitaji uwe na nini?
Na stamina.
Na stamina. Sasa leo naongelea msaada wa Roho Mtakatifu. Hicho ni kipengele ambacho nimekigusia ili tuelewe kwamba Roho Mtakatifu akishatuokoa anaanza kutufanya tuwe watu wa rohoni.
Amen.
Tukishafikia viwango vya kuwa watu wa rohoni, kuna matabia yanaondoka.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Kukosoa kosoa, kujiona, kujisikia, kujiinua inua vinaondoka.
Amina.
Hapo ndo mtu anaanza kuwa mtu wa rohoni. Yaani huyu Kristo unayemsoma humu unaanza kumuishi. Kristo anaanza kuishi kupitia wewe. Lile tunda la Roho, upendo, furaha, amani, hiyo ni tabia ya mtu wa rohoni. Haleluya.
Amina.
Na huyo mtu anakuja, ukishampata sasa mtumishi ambaye kwanza akupe maziwa. Haleluya. Kama hapa ninavyofanya. Haleluya.
Amina.
Tunaenda hatua kwa majamani, mambo ya kiroho ni hatua kwa hatua. Watoto wetu wenyewe wanakuwa taratibu. Haleluya. Huwezi kumharakisha.
Amina.
Na watu wananiuliza, Keni ameshakaa. Sasa mimi siwezi kumharakisha, atakaa akijisikia. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Ndivyo hivyo kwenye mambo ya kiroho. Siwezi nikakuharakisha, kuna vitu inabidi nikuvumilie, ila mimi niendelee kukupa neno. Naendelea kukupa neno. Kuna siku utashangaa lile neno limekubadilisha. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Sasa tukishakuwa watu wa rohoni, tunapokea msaada wa Roho Mtakatifu.